Watu wako na stress, ni kunyamaza tu 'cause ako like, what if niongee, huyu mtu aende ambie mtu mwingine, mtu mwingine ambie mtu mwingine, watu waanze kunicheka, unaona? So unapata mtu kama ako na stress, anaenda kama live yangu, anapata hapa niko live, ana tap tap na haongei. Lakini ukijua kenye huyo mtu nikiend live kenye huyo mtu ana go through. Mi nasemanga usiwahi judge. Kwanza mimi ukiona hata mtu anafanya kazi yoyote, usiwahi judge mtu. Watu wako na stress huko nje. Wanaogopa, unashangaa utafungukia mtu. Heri ufungukie stranger. Do you know that? Do you know heri nikuja hapa Nyambuto nikupandishe nikufungukie and I don't know you,
Mhm.
kuliko nifungukie mtu mwenye unaita beshte yako. Huyo zinaenda huku. Hata unaweza pata mtu hata hanijui, lakini mimi amenifungukia. 'Cause at the end of the day sijui familia yake, sijui anaishi wapi, sijui anafanya kazi gani. Atakuja niambia tu, "Hana, mimi hata sitaki pesa yako. I just want to talk to you." Namwambia okay, ninakusikiza. Mtu anakuongelesha hadi unalia. Unamwambia na unakuja anaambia, "Mimi Hana nashindanga live yako nikitap tap, but I don't talk and this is what is happening to my life." Anakwambia hata hataki do, anataka tu mtu mwenye anaweza ongelesha asikie like ako at peace. Unaona?
Mm.
Watu wako na stress huku nje, ni kunyamaza tu, watu wananyamaza because you don't know who to trust. Trust you me, siku moja niseme nipungue platform hapa watu waongee, you'll be even be shocked. Utashtuka. Utakuwa unakaa hivi unaambia God, niko na food, niko na mikono zote mbili, naweza tafuta pesa na sijalala njaa. God, if I have been complaining, please forgive me.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
WhatsApp.
Mimi, I think watu wanasema alikuwa na stress, maybe pressure ikapanda.
Stress ya nini Hana kama mtu uko kwa umetoka kwa haizi tuambia.
That's why I'm telling you watu wako na stress, watu wako na stress but they don't talk.
Exactly. And wacha tuone.
People don't talk, imagine. Si kila mtu atakuja kufunguka. Ona venye like unaweza kuja hapo uambie watu ati guys I'm going through this and this and this. Si kila mtu ataongea. Trust you me, hiyo hata ni venye mumeambiwa. Yeye mwenyewe ndo anajua the reason.
Exactly. That's what I'm telling you.
Anajua.
Kwetu unajua hata kama ni wewe unaweza smilea your siblings and hata your mom unaweza mdanganya na smile, lakini ni wewe ndani yako unajua ni nini.
Tena niliona mwingine akisema ati alipigwa teke ya tumbo. Let me tell you one thing. Unaona sahi utapata tuna smile na wewe hapa. Lakini niki end live you don't know what is happening behind me. Unajua utajua.
Yeah.
Anaweza kuwa alikuwa na stress.
Mimi nasema anacheka. I'm not laughing guys. We. Okay.
I think alikuwa na pressure alafu ikashoot. Nini mimi sijuangi nini. Guy, nakwambia acha nikwambie people are going through a lot. Unapata mtu anateseka na ako hapa na tap tap screen. Mimi nilikuja kushtuka. Kama leo tu nilikuwa tu FYP ya dem mwingine napata akisema anataka hata kujiua, hana hata pesa ya food. Watu wanateseka. Unaona mtu hapa ana tap tap lakini Kenya amekuja hapa kutoa stress. Utapata mtu amekuja kutoa stress, mtu anaingia tu anaangalia nani yako live, akuje tu akae hapo. Atap tap stress ziishe. Kai watu hawako poa. Watu wako na stress huku nje wanashindwa, maybe people fear, unaogopa utafunguka ufungukie nani? 'Cause imagine unaweza funguka saa hii mwenye unafungukia kumbe si mtu unaweza trust, aende akuaibishe huko nje. Watu wanakufa na siri zao huko nje because you don't know who you can trust.
Mm.
You don't know who you can trust. Kama unapata hata wengine, hata mtu unamwambia mbona usiongeleshe mzazi wako, anakwambia hata huko ndio worse.
Mm.
Watu wako na stress, ni kunyamaza tu 'cause ako like what if niongee, huyu mtu aende ambie mtu mwingine, mtu mwingine ambie mtu mwingine, watu waanze kunicheka, unaona? So unapata mtu kama ako na stress, anaenda kama live yangu, anapata hapa niko live, ana tap tap na haongei. Lakini ukijua kenye huyo mtu nikiend live kenye huyo mtu ana go through. Mi nasemanga usiwahi judge. Kwanza mimi ukiona hata mtu anafanya kazi yoyote, usiwahi judge mtu. Watu wako na stress huko nje.
Wanaogopa, unashangaa utafungukia mtu. Heri ufungukie stranger. Do you know that? Do you know heri nikuja hapa Nyambuto nikupandishe nikufungukie and I don't know you, kuliko nifungukie mtu mwenye unaita beshte yako. Huyo zinaenda huku. Hata unaweza pata mtu hata hanijui, lakini mimi amenifungukia. 'Cause at the end of the day sijui familia yake, sijui anaishi wapi, sijui anafanya kazi gani. Atakuja niambia tu, "Hana, mimi hata sitaki pesa yako. I just want to talk to you." Namwambia okay, ninakusikiza. Mtu anakuongelesha hadi unalia. Unamwambia na unakuja anaambia mimi Hana nashindanga live yako nikitap tap, but I don't talk and this is what is happening to my life. Anakwambia hata hataki do, anataka tu mtu mwenye anaweza ongelesha asikie like ako at peace. Unaona? Watu wako na stress huku nje, ni kunyamaza tu, watu wananyamaza because you don't know who to trust. Trust you me, siku moja niseme nipungue platform hapa watu waongee, you'll be even be shocked. Utashtuka. Utakuwa unakaa hivi unaambia God, niko na food, niko na mikono zote mbili naweza tafuta pesa na sijalala njaa. God, if I have been complaining, please forgive me. Unapata mashida za mtu zako hata ni 10%, yani ulikuwa na shida unapata ya mtu ni ya 100%, yako ni 10%. Uko like, sasa nini hata mbona inani stress? We.
But you, by the way, Hannah, whatever you have said ni true, it's truth. But unaweza fungulia by the way watu waongee. It's
Mimi venye nakwanga emotional. Mi nalianga.
Oh, lakini wewe vile tunakuonanga wewe unalipuka yote unatoa. So heri wewe labda una.
Mimi hulia. Guy, mimi si once mtu amenipigia na niongelesha, namuuliza unakujanga live yangu, ananitumia hadi username, naona huyu mtu namuonanga. Anakuja kutap tap kila siku, lakini Kenya nakwambia nyuma ya tent uko like, uko sure? Anaambia yes, Hana, imagine. Na unapata hata anakuambia mimi sitaki pesa yako, nataka tu uniongeleshe, unipee piece of advice. This is what is happening and this is what
It means she's been going through a lot. Her state of mind has not been correct. Ndio tunamuona happy raising kids and everything, but yeye mwenyewe kama Milly hakukuwa sawa, hakukuwa poa kumbe. And maybe hakuna mtu mwenye angeweza kumshika mkono, hakukuwa na marafiki. So unasikia mabetrayal, betrayal ya wanaume, betrayal ya family. It was too much. It was too much. I will not be surprised hata kusikia kama ni yeye mwenyewe amejitoa uhai. Juu ingekuwa watu wengi wangewekwa kwa hiyo kiti ya Milly, wengi wangejitoa uhai. Unajua hivyo?
So, yeah.
Wengi. I will not be surprised kusikia amefanya hivyo. Hiyo mzigo ni too much. Na sasa hiyo mzigo, alafu sasa anakuja anapatana na wanaume wengine wenye ni sijui wako aje pia. Huyo doc pia ni kama hata yeye kichwa haikukuwa sawa. Si unasikia hata tena ule mzungu baba mtoto, sijui uko na mtoto unanyonyesha, mtu anakufungia kwa basement kama mfungwa, you know? Hai, yani.
Me what I can say is I don't think huyu msichana hata ako na makosa yote. Makosa mistake alifanya kubwa na watu wengi bado wanafanya hapa nje ni usiwahi chase love, let it find you. Like wacha love ikufuate, but usichase kitu yote ya kuchase. While una chase na hiyo kitu ina run. Chase money only oh. Hii mapenzi unaenda kujitafutia, hapana.
But sasa hiyo ndo alikuwa anaitafuta kama furaha. Hapo ndio happiness point ya happiness inatoka, kwa sababu akikaa chini ye mwenyewe by herself ni kama hizo visions zinapita kwa kichwa yake. Sweetheart, ikifika mahali penye mpaka unakosa usingizi, you know that's a serious problem, right? That's a serious psychological problem mpaka inakukosesha usingizi. So yeye alikuwa anaenda kutafuta love ama anatafuta sense of belonging kwa hawa wanaume. Makosa sasa hakupata ule mwanaume angeona kwamba this woman is hurt, let me embrace her, let me love her, treat her right. Unajua nimtulize roho atulie. Hakupata wanaume. Alipata pia wanaume wenye pia ni kama hao pia wame go through things.
So badala wa muunderstand kwamba she's going through things, wanampiga. Sasa hey, yani ilikuwa double tragedy, ni double tragedy, sweetheart. Endelea tusikie, endelea kwa hiyo part ya doc tusikie.
Mi chenye naweza sema, Milly mwenye alimfail sana pia ni mamake, because mamake pia angekuwa tu strong woman na stand for. Kuna relationships tunaingiza watoto wetu kama single mothers, ambapo inaacha watoto wetu na traumas mingi, and then our kids has to pay the price for. Kuna vitu tu unaweza avoid ku associate mtoi nayo. For example, wewe una fall in love leo, unaolewa, ukishajua uko na mtoto, you should be uprotect huyo mtoto at all cost. Hata kama unaenda kuolewa tena, mazingira ya huyu mtoto inafaa ikuwe your number one priority. So me I feel pia lack of ile foundation, ile ya love from a parent and all that. So all Milly ever did was like alikuwa akichase easy to be accepted, to belong somewhere, to have her own family. Everything she never had while growing up, she was trying to create this world on her own. Sadly, she didn't have support from the siblings, because you guys know siblings, they can be your greatest enemy. And as parents we know wamama wamezaa watoto wengi, kuna ule tu utapata mwenye parents wako wanaweza kukuuse, unaelewa, especially if you are firstborn, wanaweza kukumake like the kids they are giving birth behind your back. Hizo ni responsibility yako kama firstborn. As a mom, ukishajua wewe hauna uwezo na namna ya ku take care of watoto wako, tayari ushakuwa nayo, usiongeze wengine katika hii ulimwengu, because this girl has paid not only for, amepay crime ya great grandmother wake, hivyo hivyo hivyo. Kikwetu pia kama mamako hakuwahi olewa traditionally, ile ndoa ile real, it is very hard for you to get married or your kids to ever get married. So if you are also here and you are a single mom and you have daughters and you'll also kuwa na mume, usiwa introduce kwa mwanaume yoyote until wapate kwao, or if you decide to get married and then so wafungulie njia yao, whatever that will work for you. But remember, be a caregiver to your kids first. Uwapatie surrounding na environment yenye inawapea solid foundation, because the world is wicked. Nobody's gonna give your child what you personally you couldn't give that child as a parent.
Ndo nimekuambia, for you to be able to do that, Moon Goddess, lazima wewe mwenyewe ukuwe in the correct state of mind, ukuwe umeheal, right? Africans, kizeni, unajua wazungu hata wananga hizi matrauma mingi sana childhood, lakini Waafrika tuko nazo kwa sababu za zile background watu wengi wametoka. Unaona, background mingi hapa wametoka familia zenye mama na baba wako pamoja, mama amekulea peke yako, familia imewadharau. Yaani ni mambo mengi tuki unpack. Kila mtu hapa, sisi wote wenye tuko hapa kwa hii live, tuki unpack familia zetu, mambo ni mingi. So it is for you, yani wewe chukulia ile useme mimi hiyo mzigo ya hiyo generation ya kina mama yangu si baby, sitaki hizo mizigo.
Exactly.
Yes, shukisha yote and then wewe ukubali kwamba mimi nitalea watoto wangu tofauti. Nitawalea, sitakuwa nikiwatukana venye maybe wengine walitukana wakiwa watoto, we ni mjinga, we ni nini, wewe utawahi kuwa mtu kwa maisha, oh nini sijui.
Ikiwezekana.
Unajua we've been Africans, we've been brought up kufikiria matusi zingine kama hizo ni normal. Kwenda kuambiwa mama yako anakuambia wewe ni mjinga na yeye ndo amekuzaa, hiyo ni kama anakulaani, utakuwa fala. Unaona? So unaona ya Milly ni mzito, ni mzito kuunpack hizo vitu kwa wengine. Kwa wengine inaweza simu nyepesi, kwangu mimi unaona, ningepatiwa hiyo mimi kwangu ningebeba ile positive, ningesema ni sawa, nimepitia hizo vitu zote, but mi nataka change kwa maisha yangu, nataka happiness na nataka peace. I will seek all the relevant authorities wenye wataweza kunisaidia ni achieve it. So instead of ati ningetafuta mwanaume, nitasema nini? Hii do niko nayo, niko na property, niko na nini, nitaenda nilipie psychologist mwenye nitakaa chini nifungulie roho. Sasa unaona amefungulia roho dunia mzima. Umesikia hizo stori zenye amesema, umefungulia, ume open up to the wrong place.
Now your story is being used kukuchapa back kiboko.
It is not wrong place. It is not wrong place, Steve. There is no wrong place.
Hapana, angeenda kuifungulia the right channel penye atapata help, because ni kusema story amesema, but kuna mtu mwenye alitake initiative.
Yes.
Hii story si ni alisikia
Even through like
No, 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 no,
interview.
me
Tiffy, ngoja nikwambie.
Kuna mtu alitake initiative hiyo time
No,
Milly,
akipatiana hii story.
Tiffy.
wacha Tiff, wacha nikwambie.
Tiffy, ngoja kidogo Moon Goddess, kidogo Moon, kidogo Moon.
Let me tell you something.
Tiffy, mtu yoyote akipata nguvu ya kuongea kitu yake, it mean huyo mtu ameanza kuheal.
Yeah, let them talk. Feel, yeah, because we do through talking.
For real, Tiffy, mtu yoyote akianza, it doesn't matter.
Ndio haku heal
Kidogo Goddess.
But for her to share that story.
full time. Sijui kama unajua kunielewa itakuwa ngumu kidogo because mi husemanga vitu straight up, I shoot things right up direct. Ndio nimesema, I repeat again, si vibaya kusema story yako, lakini zingatia hii story unapeana wapi. Ingekuwa smart hii story anapatiana kwa mtu ambaye atampatia assistance. Unaona, mwenye atamguide amwambie it is okay, you have gone through this, now let's try to find a solution. Si tu tupatie story itumike kama kiboko ya kukupiga back, ya kukucharaza, because maadui wataokota hii ikuwe ya kupiga Milly back, waseme hey, unaona huyo hata alibakwa akiwa mtoto, unaona huyo hata alifanyiwa nini.
Sasa, you see, yeah, I understand you, Tiffy.
So find the correct channel where you can express yourself and find also help, because wakati this story was like a cry for help.
Tiffy,
Ni vile maybe mimi sikusikianga, leo ndo nimesikia hii story ni cry for help. Hiyo time
Me, I don't
unaona, Tiffy, listen,
huyo
it was not a cry for help.
Tiffy, listen, Tiffy, sikiliza story hadi mwisho.
That was a strong woman explaining.
Kidogo muni kidogo mama. Tiffy, sikiliza story hadi mwisho.
Yeah.
Ukisikiliza story hadi mwisho, utaona this girl mwenyewe atasema ameheal na ako in a new relationship. Na Tiffy, siku zote kuongea, it doesn't matter utapata help or not. As long as mtu yoyote amekaa hivi chini na aka open up, it mean huyu mtu ana heal, ameheal.
You never know.
Like mtu hawezi ongea kitu. Open up ni way ya mtu ana heal. Hata uende kwa mtu special.
unaona kuna mtu ameniuliza ku open, ndio nimekuambia you can open up. Hata mimi naweza sahii niseme time, wacha tukimaliza hii story nichukue muda wangu hata mimi niwapatie story yangu. But now if I decide to sit down and give it here, it will be used as a weapon. Instead of saying it here, I'd rather aki go and get help, professional help, because nyinyi hamutanisaidia venye nataka. Maybe mtafikiria shida yangu ni pesa. Ikuwe hapana. Huyu anataka mchango. Na maybe ni sitaki do, nataka mtu mwenyewe atanisaidia.
Maybe if Milly was not crying for help. Milly all her life, kulingana na story yake venye amekuwa akiisema, alikuwa tu anatafuta a listening ear. Umejua somebody even to sit here with you giving you their time. Time is energy and energy is money. So even talking to somebody, sharing how you feel and all, even wacha tu nikwambie saa hizi, maybe all your life hakunanga hata mtu Tiff ashai kupigia kuulize, "Hey, Tiff, how have you been?"
True.
and all that. And then all of a sudden you meet your soul family somewhere and then you feel mume connect mpaka you feel like you can talk to this person.
Yeah.
Unaanza kumwambia, even if you have friends, kuna ule tu mtu mta open up, yani mconnect to share even your personal issues with, na kuna ule mtu tu your guards will tell you not to do it. So to me, I think she was just creating awareness of place ametoka, how, like, it was just she needed a listening ear despite everything she had been through.
Yeah, ndo, lakini huwa wanasema even if you're pouring out yourself, can you be mindful ni wapi unaenda ku open up. Sio ndo watu wanasemanga be mindful where you are going to ku open up.
Yeah, that also I agree with you.
Kila mtu ana story.
That's why I agree with you, because I remember when Mtandao Broadcast came into TikTok, like 2021 there, he used to do big interviews just like Oga Obinna. And I remember he invited me twice. "Oh, come tell, I want to interview you. Tell me about your story." To me, I don't like being interviewed. Like I talk about my personal life and all that, because mi zangu zitakuwa after nishakuambia story zangu and then all that. Kuna Watu watakujudge, kuna watu watakuchekelea, kuna watu wata use it as your weakest whatever. So me, I always believe privacy is power. You are still right. Be careful where you share your story, which is okay, but we cannot judge at the end of the day, which is also still okay, right?
Unaona kama huyo mwanaume mwenye alikuja kuingia kwa maisha yake, huyo mwanaume alikuja kuingia kama amesikia hizi story, huyo mteso. That's why I'm telling you, be
And that is why mimi naambianga binadamu hata ukidate usiaifanya mistake ya
where you're going to open up.
your current man ati ule bwanangu wa zamani alikuwa ananipiga, alikuwa ananiacha njaa. Una teach this current man how to mistreat you twice than the other one. Sema venye ule alikuwa akifanya kazi kwa bank kwa mwezi alikuwa anakupatia 200,000. Mtu wangu, akili kichwani.
Haya, okay, haya basi, tuendelee na story.
Tuendelee.
Okay, basi shikilieni hapo, tuendelee na story.
Tuendelee.
But guys, watu wanaendelea na story, hakuna mtu ana tap tap screen, hakuna mtu ana heart me the host, hakuna mtu ana elevate guest. Like surely mko tu hapa chini mnaandika you are right, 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 right. Si bora tu mtu asiandike if you are right or wrong. No, elevate the guest.
Watume jamani, mtume Simba, tumeni nini oye.
Na host ako mboka, host ako bro.
Ka story ni katamu guys, kana flow, kana flow.
Hey.
Appreciate the host jamani.
Hawafanyi anything. Namba yangu iko kwa bio. Okay. Nimetumia
Na namba pia iko kwa bio wale wa M-Pesa.
pole basi.
Shali, rusha hapo kanini, rusha kamnyama kagoli, gorilla.
Hey, live kweli mpaka ina expire mko tu hapa.
Huyu anasemanga, host anasemanga glorilla. Tumeni hiyo glorilla.
Gorilla.
Host anasemanga glorilla.
Ah,
Hiyo, tumeni.
you are right, you are right, you are right. Ah, haya sasa tunaendelea. Tumefika 28 minutes haya. Mtaptap pia. Haya.
Mwanaume anaongea, mtu amenyamaza, ameingia form 4.
Acha turudishe nyuma kidogo hapo.
Kucompare maisha nimekuwa tangu utotoni, nikajiuliza kama hizi zote nilipita,
Hata itaenda.
niliwahi repiwa hadi na maanko zangu. Nilisimama na nikasema, Mungu, najua si rahisi, nipatie tu uwezo tu nisimame na nijitambue, nifanye kenye kitanifurahisha, 'cause nikiwa na furaha watoto wangu wako hapa wananiona, watakuwa na furaha, mandugu zangu. Sahii hao wengine washasoma, sahii nimebakisha watoto wa mamangu wawili. Kuna mwenye ako form, ndiye ameingia form 4, na kuna huyu last born mamangu aliniachia, ndiye anaingia sasa form 1. But mi kenye naweza sema,
Nani please uki comment don't use cry emoji. Okay, it's not good. Sawa, just use two emoji. Unashangaa piga somersault but don't use cry emoji. Thank you.
saa zingine wanawake tusi fall sababu ya desperation. Mi nilifall sababu ya desperation, nilitaka mama na baba, family, na huyu ni mtu nilipenda.
Family.
Na kenye naweza sema, usiwahi taka kudate mwanaume amenyamaza. Afadhali udate mwanaume anaongea. Mtu amenyamaza ni rahisi ya kumaliza, kwa sababu Doc mwenyewe alifunguanga mdomo akaniambia, mimi nitakudunga dawa na ukufe polepole na watu wasiwahi jua nini nimekuua hapo utaka. Yeah, so ijakuwa rahisi, but nashukuru Mungu sahii ati naweza kaa hapa hivi, ai, sahii niko sawa, but nimeogopa wanaume, nimeogopa.
Uko sawa. Ah, ile time yenye mmeanza kuleta relationship yenyu public, on the public domain, si tunaona a happy couple, Milly is a submissive wife, Doc is a loving husband, mko huku all over, I love you, daddy, mami, wherever.
Yeah.
So all these things, the
Ikianza it was real. Tukianza it was real. On my side it was real, because that is how I take care of someone I love, especially if you're my man. This is what I do, and this is the same thing I used to do to my mzungu. So that is real me. So for him, I think he was pretending, kwa sababu ilifika mahali unaona hizi story tu nasikia kwa mtandao ati ah, huyu ako after money, alafu wanasemanga checking background ya mtu ni muhimu sana, right?
Absolutely.
Yeah, so mi sikuenda kudig background ya mtu wangu, mi niliingia tu kimzima mzima, alafu sikuwahi ngoja ni heal from that another relationship.
Other relationship.
I think Doc is smart. He's very smart.
Mm.
Like ni yule mtu anajua kucheza na brain ya mtu, cause tukikutana naye nilikuwa kwa stress pia.
Mm.
So akanichukua, ai, mi nikaona msee ni mcaring aje, ananiita mama nini, ni msoft nini, si mi nikafall. Unajua the third week mi nilipelekwa introduction.
Yes.
Yes, kwa wazazi we kufika, mimi nimepikiwa kuku, mama amenipenda, madada za, in fact ako na familia yake ni watu friendly sana, of which mimi sikuwa najua Doc.
Kwa wazazi nini? Mm. Mm.
Doc ni mtu anajulikana, ashaioa before.
Mm. Ah, nakumbuka at time hizo pictures zilikuwa za surface.
Sasa yeah, sasa mimi naambia, of which alikuja akaniambia, si ati ilikuwa surprise, alikuja akaniambia hata mimi nilikuwa nimeoa nini nini, ni tukaachana.
Mm.
Nikasema hata mimi si malaika, si hata mimi nilikuwa nimeoana, nimeolewa na tukaachana, so tuendelee na maisha.
Mm.
So tukianza, alikuwa so friendly kwa watoi, alikuwa friendly kwangu, alikuwa mpoa, ningepiga simu ashike, yani ningefanya kitu afanye.
Yeah. Mm. Mm.
Ilifika mahali ikaanza matusi, mpaka mapicha zangu zinaprintiwa zinatupwa kwa gate, naitwa majina kubwa kubwa, husband snatcher, nini nini, niliitwa majina.
Mm.
Huyu Doc ashtuki, but mi ndio nashtuka. Sasa mi saa zingine mpaka watu wanani inbox, wananiambia, "Milly, mbona unatukana huu mtu wako astuki? Wewe, how sure are you sio yeye anatukanana, sio yeye anatumanana utukanwe ndio uchoke ujitoe?"
Yeah, utukanwe
So mimi nikashikanisha background ya not background, past yake.
yake na sasa.
Nikaambiwa venye iko hivi na hivi sababu. So mi kugundua kumbe ule mtu mwingine mwenye alikuwa na yeye ni yeye alimlipia hadi shule, unaelewa?
Mhm. Mhm.
So nikachanuliwa hapa, nikaambiwa, "Milly, maybe huyu msee ajaingia sababu anakupenda, maybe ameingia sababu vitu."
Na pesa. You can offer something.
Yes. So nilihave kuficha gari yangu cause gari yangu ndio alikuwa naendanga nayo job.
Mhm.
Saa zingine akienda na gari yangu job, nasikia alikuwa na dem ndani ya gari, and that is my car, itakuuma, right?
Mm. Yeah, good.
So mi nilihave kumdanganya nimeuza gari, nikaficha gari yangu ndio nijue the type of man that I'm dealing with.
Mm.
Kidogo kidogo nikamdanganya hata job hakuna, hata my Airbnbs haziko.
Mm.
Yani nilicheza ile niko broke kabisa, ndio nijue kabisa kama huyu mtu kweli kabisa amekuja kwa maisha yangu kama ananipenda kweli.
Mm.
Ikafika mahali sasa mimi namuomba, sikuwa namuombanga do, hata kama sukuma niko nazo, but nataka kujua kweli hao watu wa nje wanasema ukweli ama tu ni uwivu.
Mm. Mm.
Unajua watu huku pia saa zingine.
Yeah, you can tell.
Alafu pia kuna venye unaweza kaa na mtu, after mtu amekwambia, "We, mimi nikikuoa nataka tuwe peke yako, sitaki watu, kila mtu," alafu ananiambia kila mtoto aende kwa babake.
Yeah.
Hapo ndio nikasema 1 plus 1 is equal to, ama nicheze kimimi. Nikaficha gari, nikamdanganya hata ya BNB haiko, zingine nimeuza, of which sijauza. Ikafika sasa wakati jamaa amesikia sina gari, madharau ikaanza.
Mhm.
Wakati jamaa amesikia namuomba mpaka pesa ya sukari, madharau ikaanza. 'Cause sasa kama sina pesa siwezi pika nikuletee food.
Yeah.
Madharau ikaanza. Unaweza muomba doa akwambie, "Oh, amekupea so 5, so 5, niko na watoto wengi kwa nyumba, you know that is nothing."
Mm.
Anakwambia, "Nasi nilikupea sana." Mi najiuliza, na mimi hizo time zote nimekuwa nikitumia pesa zangu, napika hadi chakula naleta kazini, mbona sijaisema?
Mm.
Mbona leo nilete na jana nileta, sijaichoka?
Na sijatoa.
Wewe umenipatia tu pesa mara tatu. Haya, kuna siku amenilipia yenyewe school fees ya mtoto, mi nalipa 130 shule, hiyo ni fee.
Mm.
Kuna siku amenilipia school fees, nilikuwa nazo but nilitaka nijue kabisa huyu mwanaume ni mtu mwaina gani.
Mm.
Nikamwambia, baba mtoto hajatuma pesa, hebu tulipe nini pesa ya mtoto ya shule.
Shule.
Unajua pesa niliishi nikiitishwa kama deni, niliishi nikiitishwa, of which nilienda nikampatia. Nikasema huyu ni mtu nataka kuolewa naye na hizi ndio hizi behaviors, hapana. So iliniuma, nilipigwa, kupigwa na nilikuwa napigwa, siwezi danganya.
Kwa hivyo kuna time kulikuwa hata na speculation, sijui kuna mtu anafanyanga TikTok udaku, another lady anakuanga, I guess ako Gulf or something, akasema, "Oh, Milly wa Doc ako na depression, anataka kujiua, Milly wa Doc anachapangwa, Milly wa Doc." So there might be rumors, but kulikuwa na kaukweli ndani yake.
Ilikuwa ukweli. But you know, since you love this man and you want to protect your marriage, mi nilikuwa naita marriage that time, chochote kile utasikia huko nje watu wanaongea, kataa.
Lazima umcover.
Mimi hata ile ilikuwa na nundu hapa, mi niliishi nikiambia mabesta wangu, nyinyi mkiangalia hivi, alafu you know Doc is a very silent person, enye hata ukimwambia ni yeye alifanya hawezi amini, unaelewa? So nikwambia nyinyi, hata mkiona bwanangu anaweza nipiga, wewe unaona mi mpaka najifanya nimewakasirikia, but ndani naumia.
Anakaa kugonga mtu.
After niwaambia hivyo, naenda kwa choo ninalia, ninalia. Sasa penye iliniuma kabisa ni venye hiyo alama alinipiganga saa imegeuka kwa mimi. That is something I can never delete. Apart from that, ikafika sasa mahali mtoto wangu hataki kuface Doc. Mi nikadhani maybe ni ile kichapo aliona nikichapwa na baadaye anakataa saa kunichapa. My daughter, she's 15 years. She can see and you know.
She can see, yeah, she can understand.
Yeah, so mtoto wangu aliona, mtoto wangu kuona akaniambia, "Mama, do you really want to still continue with this man? He will kill you. I saw him killing you. Even my dad never did this to you." Kaambia, "Mom, I still love him." Kaniambia, "Mom, my kids are very supportive." Kaniambia, "Mom, I understand if you still love him, but be careful." So since mtoto wangu aone Doc Kenya alinifanyia, it has never been the same. And there's so much thing that Doc is not the Doc you people know. Hii kitu hata sijaisema kwa mtandao. So after nimepigwa, mtoto ataki hata tukikula, mtoto anajifungia bedroom. Mi napenda tunakula meza moja. So my kids mahali tu Doc ako, they used to love Doc, but after Doc what did, watoto hataki kumuona. So ikafika time ni mimi tu na Doc tunakaa sitting tunakula. Watoto wakiona tumeenda bedroom ndio wanakuja wana sasa ndio mpaka hii juzi sasa mi sasa sometimes niko busy, ninatuma Doc, ah, si daddy enda uchukue mtoi.
Kukula sasa. Shule.
Do you know what Doc did to my daughter? Sijaisema hii. Nilituma Doc, huyu ni mtoto wake, hata kama si biological, huyu ni mtoto anafaa kuprotect. Doc anaenda kuchukua mtoto wangu. He wants to kiss my daughter, my daughter. Mtoto wangu alikuja akaniambia, "Mom, I'm afraid." Sasa hii ni hii ya juzi sasa ndio si amenipiga hiyo, tumereconcile, vitu zimeisha, tuko sawa, vitu ziko sawa. Sasa hii ni kesi ingine tena, ndio sasa hata angenipiga bado mi ni mjinga, ningesamea tena tuendelee.
Ungekaa
So I think hata hii ya mtoi ndio ilifanya sasa hata nitoke, cause kumbuka huu ni anesthesia.
kuwa wake up call.
Kama anataka kukiss mtoto wangu, si ni rahisi hata dunge mtoto wangu dawa, mtoto wangu alale na mfanye vitu. Mtoto wangu alishake, aliniambia, "Mom, mi hata nilikuwa naogopa kukuambia, uncle alikuwa anataka kunikiss, akaniambia ati that is father's love kiss." Tell me who does that?
And a 15-year old, I'm guessing she would understand a father's kiss and yeah.
She understands everything, anajua. So mi venye mtoto wangu aliniambia hivyo, nilisema no, huu ni mtu amekuwa akinipiga,
Anakudunga madawa.
huu ni mtu ananipea madawa, huu ni mtu mpaka sahii ameniweka kwa madawa zingine zenye imenitake time kuzitoke kwa mwili. Huu ni mtu anataka mpaka kulala na mtoto wangu. Next atafanya nini? Huyu ni anesthesia, si ataniua ama uwe mtoto. Na huu ni mtu, let me say this, Doc is a narcissist. I know it sound rude, najua but he is a narcissist. I used to being told You're dating a narcissist. Me, I used to think these people are jealous until nilikaa na nikashuhudia. Unajua wakati Doc alinipiga aliswear na akakataa.
Sijakuguza.
Sija kuguza.
You are dreaming.
Ati nilianguka. So mimi nitaanguka aje mpaka nilianguka mpaka even my daughter anaona nagongeshwa. Ni wako na wivu na wewe, ni mtu anakujua, na most inakuanga failures tu ndio wanakubody shame. Yeah.
So wana reflect on you.
Yes.
Oh wow.
Yeah, but haikuangi poa. Alafu siku hizi si concentrate sana na hiyo body shaming cause imekuwa hata before niingie kwa mtandao na itazidi bado kukua, so I have accepted. So let them do whatever they want to do.
There was a project you guys were doing with Doc ya nyumba mlikuwa mnajenga. Sasa ameenda nayo, what happens?
Oh Lord, that is mine. Alinipata nayo. Like tukipatana na Doc nilikuwa nishaanza project, nilikuwa nishaanza in fact alinipata kaa niko sasa plastic kuplast, nilikuwa nishatoka foundation. That is my foundation, that is my project. Alinipata Doc, alinipata na kila kitu yangu. Hakuna kitu Doc amenipea, hakuna kenye Doc amenipea.
Amekupea. Na hakuna kenye ataenda nayo venye.
Alienda tu na nguo zake, hakuna.
Okay, on that point, meaning when you met Doc, he moved in your house.
Yes, he moved in my house. Reason why also it makes sense. Alikuwa anaishi nyumba ndogo, so singeweza kwenda huko na watoto wote. So tuliagree na yeye akuje kwa hii nyumba, kwa ingine ilikuwa kubwa, tungeweza ishi kama familia.
Ah, okay.
Yeah, but hiyo project ni yangu. Alinipata kama nimejia, hiyo ni jasho yangu.
Looking at this camera, I would want you to talk to a few people.
Yeah. Yeah.
First, it is Milly. Milly who has fought for her life. Milly who has, yani, ame struggle to make sure that her life is better, and also to your children, your siblings, and also to the person who hurt you the most. That is Doc. If at all, by any chance, apate kupatana na hii episode, what would you like him to know?
This is for my ex.
Yes.
Just change and be real. Don't use people feeling. Don't act good, but you're a monster. Don't hide your character. Let the world know your character. Una act mzuri, but wewe si mzuri. Unajipenda sana, acha kujipenda sana. And jua pia watu wengine wako na maisha na usicheze na feelings za mtu mwingine tena, kwa sababu I know I'm not the first. The same thing he did to me, ndiye alifanya pia the previous wife.
Why?
Yeah. So Doc, you're a nice guy, you're very handsome. Utapata wengi sana huko nje, but kuna mmoja atakanyaga na ataozea ndani. That's the only thing I can. So be very careful with your steps and treat people nicely, especially those who loves you, those who come to your life with good intention. Treat them good and always listen to your partner. Hata kama uta move next time, sikiza huyo partner wako. Don't listen to the third party.
And to Milly?
I want to tell Milly, she's beautiful. Listen to your partner. Hata kama uta move next time, sikiza huyo partner wako. Don't listen to the third party.
And to Milly?
I want to tell Milly, she's beautiful, she's strong, she's a go-getter, she's the best mom ever.
I'm sorry.
Kenye mnaonanga uko TikTok ndio pia hapa nje niko hivyo. I don't hide secret. I'm a free soul. Like, I live once. I'm a good vibes every time. Mi ni mtu napenda kujitafutia. I work smart. I don't work hard. Sitaki kuchoka na sita enjoy hizo pesa. No, I work smart. Yeah. Even if you don't have any certificate, you still own a lot of certificates in your home.
Oh, nice one.
That is about Milly. Yeah.
And to your kids?
My kids, to my son, Brian, I love you so much, so much. I know I'm raising a gentleman.
Amen.
I am raising a gentleman. And to my Sheila, I love you so much, Mama. And I know I'm raising a queen.
Yeah, and thank you so much for the support. Like hao watoto wamesimama na mimi. Hata saa zingine kijana wangu ananiambia, "Mom, kaa tu nikupikie."
Oh.
Hadi juzi kijana wangu alilia. You know he's 19 years. Kijana wangu alilia akisema, "Mom, we missed you cooking for us. Like we share dining table together. I missed your food, Mom. I miss just sit with you, talk to you, make some jokes. I love you, Brian, and I'm so proud of you."
Are we looking forward into falling in love again? Ama kuna mtu mahali, is somebody seen Milly? Is Milly seen someone? Have we healed? Is marriage still valid to us?
No, me about marriage now. Sai sasa sitaki.
Umenawa.
Sasa hata nataka kutafuta ule mzungu wangu mwenye alisema I believe in marriage. Nataka sasa kumrudisha kwa maisha yangu tuendelee.
Birds of a feather.
About marriage, especially in Kenya. Utajikuna kisogo dadangu.
Lakini situpatie ka exclusive. Tunaona kuna mtu tunaona mkono, sikio, mabega.
Ah.
Situpatie ka exclusive hata. Angalau na first time in Tuko. Meet Millie's new man.
Okay. Mi nina damu joto sana. Ni damu joto ama damu moto?
Damu moto.
Niko na damu moto sana. Siwezi kaa like yes.
Iko tu hivi.
Ako.
Ako.
Ako, but tuliagree to see eke public.
Oh, yeah, okay, outside internet.
Yeah.
Ni mzungu pia kwa sababu nyota ya wazungu nayo.
Mzungu wako, but sitaki huyu mzungu, nataka Mwafrika. Okay, unajua bangu sijuangi kudanganya.
Nataka
Mzungu wako.
My God, Pretty Woman.
Wow!
Nyota, nyota wewe. Ebu
Nyota waka.
Pretty Woman, ebu niwakishie pia mi
Hebu
Yeah.
nyota hapo. Na wakishie host, tuwakishie nyota.
haki ilikuwa ya birthday. Ui, nyota imewaka.
Wow, thank you, Pretty Woman.
Pretty Woman hajai ni
I
Thank you, Pretty Woman.
hata rose moja na hizi.
Kidogo kidogo Goddess. I think anamcelebrate juu ya birthday yake.
Inamchokoza tu.
Oh my God. Tiffy, ongea na Pretty Woman.
Thank you, Pretty Woman. Thank you. Wenye wako kuja, niko na M-Pesa namba kwa bio.
Oh, thank you, Pretty Woman.
Thank you, Pretty Woman. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you. I appreciate you. Thank you.
Wow.
Tuendelee, sweetheart.
Thank you, Pretty Woman. We really appreciate. Thank you for coming. Our girl turning 40 is not easy. Sorry, 25. It's not easy. So thank you.
Yo, baby, niekee 40 ndio nifike 40. Ukisema 25 tunarudi nyuma. Nimefika 40 jana. Nataka nifike 40 wewe. Hebu hata muniekee 40.
Kwani hujaona hapo juu 90 plus age go?
Hata si unaona wewe pia umeweka 90 plus age. Mimi hata sijui nani yako 90 years huko. I think nikapunye. Yeah, nyota waka.
Oh my God, Pretty Woman, tunakupenda Pretty Woman.
Nyota waka.
Pretty Woman, thank you.
Tintula. Hata za macho. Hata za maziwa. Yeah, ndio hiyo Moon. Aya, nyota imewaka Moon.
Hey, nyota imewaka kweli kweli. Thank you.
Mpaka Swafe. Hata sijui kama Swafe anajua kwa huku, but nyota waka.
Nyota waka, nyota
Wow, Pretty
Wow.
imewaka.
Thank you, Pretty Woman.
Woman, I thank you.
Thank you.
Hata nyota ya Pretty Woman ni wake. Semeni waka.
Iwake waka.
Nyota iwake.
Waka. Pretty Woman, nawe pia nyota wako iwake mama. Mungu akubariki.
You.
Thank you so much.
Oh, thank you. Thank you.
Thank you a lot for appreciating us.
Karibu.
Nakwambia tumeplay hapa video, tuko huko YouTube, hao watu wananiangalia tu hivi. Thank you, Pretty Woman. Finally, God amesend someone. Be blessed, darling. Be blessed abundantly. May you never lack. Thank you.
Amen and amen to that.
Ise, ise, ise. By the way, so, sorry, amen, amen. We're still the same route.
It's okay. Mm?
Yeah. But kuna wengine watasema tujasema vizuri.
Ah, ah. Kila mtu ako na venye anashukuru.
Watasema Me, most of my friends actually, they always say amen. Me, I always say ise.
Hise ni nini Jehova? Hata kama tuja recover from Milly, sasa hise ni nini? Okay, akili.
It's like saying amen.
Ah, okay. Na Italiano unasema aje? Thank you, Moon.
Gracia, gracia.
Gracias, gracias.
Mm.
Gracias, woman.
Gracia.
Mi amor.
Naweza mwambia gracia tesoro, tesoro ama mi amore.
Gracias, mi amor. Ah, nani, acha mi nikuambie Pretty Woman na ni French. Mimi naishi French, ama French woman. Kuma sava. Kuma
Chekesha.
Wewe nani Moon Goddess ni ase ama ni si wanasemanga ashe?
Chekesha.
Sasa ina depend na pronunciation ya mtu, unaweza sema ise or ase or ashe, but still
Oh, mi najuanga ni ashe ashe ashe.
no ise.
kuma sava, kuma sava, sava, kuma sava.
Ati time, ebu time sema Kifaransa. Time ebu ongea
Hebu tusikie hii
Ati kumasa
Kifaransa tukusikie.
Kifaransa ya Nigeria.
huyu usikii kitakuramba akisema hapa kumasaba.
Kuma sava. Kuma sava, sava bien. No, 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 no. Sikia nikwambie ni hivi. Kuma sava, sava bien. Yeah. Thank you, Pretty Woman.
Ah, ah,
Oh, you thought sasa sijui French, si ndio?
We kwama tu na kukua Masai, wachana na hii mambo mingi.
we. Eh.
Pretty Woman, kuma sava, sava bien.
Ai, ai, acha ninyamaze. Ui.
So like guys, hebu turudi kwa Milly guys.
We wacha tu tukwame hapo kwa kukua Wamasai time hiyo, achana na mambo mingi.
In a serious note. What? Okay, like guys, hebu ngoja, okay, sasa okay, turudi on track guys.
Sali Sali na English.
Mumesikia Milly, hebu niwarudishe. Achaneni na mambo ya kuma sava sava bien. Mumesikia mambo ya Milly. Like guys, so acha ni jokes aki, for real. Like
Rewind.
no, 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 I can never be me. Rewind tena. Hiyo kitu nimeisikia mara tatu. Eh, babe. Fifi, soma message ya Tintula.
Hey, Tintula ametuma hapo ya maziwa. Hey, wacha nikakunywa
Ah,
Tajili kama
maziwa.
Tintula, thank you.
tajili, let's clap for our Tintula. Tajili kama tajili.
Thank you Tintula.
Yeah, apenje guys.
Nyota waka, nyota waka.
Ebu ngojeni before mclap. Mnasoma tintoleraje ya wakijaka naye nini Sofia?
Tintula, tin, tin alafu tu la, Tintula.
Tintula. Tintula.
Yeah, guys, hii inasomwa na Kijaka inamaanisha tintoler, yani ni kadogo alafu ni kasafi.
Tintula.
Ala.
Oh.
Simumuulize. Yawa tintoler.
Sasa mimi Mkale ningejulia wapi?
Tintoler. Kijaka ndio mna marinate hivyo, mna marinate, mna marinate imekuwa koma saba.
Sasa mimi mtu wa ushago tungejua aje watu wa ushago?
Yeah, that's why mimi hapa ndo maana mimi
Hebu msome by the way venye
koma sava bien.
Sasa mi ni wa Bungoma najuaje hiyo?
mnaita ni tamu.
Sasa watu wa
Sasa ndo
Hebu
Bungoma pasi tunajuaje?
maana na mimi ngoja niwaulize, mimi niko France.
tintula, tintula.
Najuaje mambo ya Tintula?
Wewe uko kwa ile nini ya France, uko kwa Lady J ile.
Mimi ni wa mtu wa mimi ni mtu wa sava bien. Kuma sava sava bien. Pretty woman girl.
Lady J alikuwa anasemanga alikuwa na nini?
Pretty woman, thank you.
Alikuwa na faa mama. Uko kwa ranchi ya Lady J ya France.
Yeah, tintoler. Hebu sema tintoler ti.
Tintoler.
Tintole.
Tintoler. Si unasema Tintoler.
Good. Kitakuramba sema tintoler. Yes, I receive it. Naona like zetu zimefika angel number ya pesa.
Tinturel.
Kila mtu hapa aseme
888.
I receive.
amereceive.
I receive.
I receive oh, nyota waka.
Receive.
Golden hour for yes, I receive it.
Nyota
We receive, we
iwake paka iwachome macho.
Saizi before even change sema umereceive.
receive, we receive. Nyota waka, waka, waka,
Mpate pesa, nyota ya pesa. Kabisa.
Amen and amen.
waka.
Iwake paka iwachome macho wavae miwani.
Mpaka saizi mfike 100 points.
Guys, hebu ngoja niambie, ngoja ni kidogo niambie nani Pretty Woman, thank you mama. May you never lack, darling. We really appreciate you mama.
Amen.
Ya tukae miaka 120 mpaka TikTok ikichenchua jina, tukuwe na wewe hapa. Pretty Woman, thank you darling. We really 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 appreciate. Yeah. Na hata Team Tapa vidole zenu ziishe fingerprint, tunawa appreciate. Pretty Thank you, mama. Yeah, hata Team Tapa tunawa appreciate Team Tap Tap. Yes.
Sipona mpige hata segele, nyota itazima. Ah,
Eweka vigelegele wewe, sauti yangu iwezi.
Okay.
Ile ya tumesahau tuko matanga. Hebu ai,
Tumesahau tuko matanga.
Haya, haya ni sawa sasa guys. So wale wenye
ati mbona Milele?
Okay, Tiffy please, ulikuwa huko kwa kina Sakena, hebu tupe briefing before turudi hapo. Unajua hii kitu inaniwasha.
Guy, hata niliwacha kupay attention. Mi nilipata tu wako stories zao, sikupata kama kuna vita.
Fuck, hii kitu sinaanguka kila saa.
Alafu nikasahau kupay attention huko.
Oh, guys wenye mna join sahi, we lost hapa matiktoker, we lost one of our own. Hivyo ndo unasemaga kizungu, one of our own.
Yes. One of our own.
Mbona huyu anasema Rosina anasema tunatakia mtu mwenye ako hai kifo. Hata sisi tunajua Milly ako hai.
No. Hebu ngoja kidogo niambie mtu asante. Thank you so much. Thank you so much mwenye amenitumia unga. May you never lack. Oh my God, thank you. Okay, thank you.
We nyota waka.
Most, most, thank you so
Sasa tena umekuwa emotional na wenye ulikuwa gangster.
Eh?
Thank you, Tintula. Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you. Eh, unga waka, unga waka, unga waka. Aki so painful na ameacha watoto wake. Lakini kuna watu walikuja wakaandika hapa ama eti bwanake sijui amemuua juu alikuwa anagombania mali. Mmesikia everything ni ya huyu mzae, ya huyu eti sorry, ya huyu mdem. Everything aliwork, kila kitu ni jasho yake, everything she work for it. Hata huyo bwana wakiachana, he walk out. Hey, nakwambia mimi na pronunciation. Hey, hey. The bwana,
Oh, yani unasema na Kiswahili hizo vitu zote anamiliki iko kwa jina yake, so tunaomba watoto wake wazi nini like wasinyang'anywe, ifaidi hao watoto kwa sababu ni wakubwa.
yes, yeah.
Unajua mimi hata sikuwa najua mtoto wake yuko 19 years.
Mtoto si umesikia ako 19 years old, babe.
Eh, si ndio nimesikia saizi ako 19.
Mtoto wa 19 years.
Kwa hivyo that's a response. I hope ako responsible, ataendeleza ya aendeleze legacy ya mama yake because her mama was a great personality despite the drama, but she was a beautiful soul.
Of course he's responsible. So at the end of it, babe, at least Milly ame break generation curse. Si ndio?
True, true.
Yeah, she did well.
She did well with her life. Hatuko wote 100%, unajua?
Yeah. Which is true. Milly, you did well wherever you are.
Yeah.
Me, whether umekufa ama uko hai, to me you are eternal.
For me I can say ukisikiliza story yake mpaka mwisho, wale watu mlikuwa mnasema like ukisikiliza story yake mpaka mwisho, this girl kama ute ni kutell story yake, I think alikuwa anatell story yake, labda kuna mtu mmoja ama wawili pale nje itamsaidia. That why she tell her story. That is then ilivyofika mwisho, mimi vile nimeunderstand, I think this girl anataka kuhelp watu wawili watatu, kupitia hizi story za watu we learn from hizi story. Unakuta mtu anakuja kusema story yake alikuwa anapigwa na bwana. Sisi tukisikiliza kuna kitu one two utapata hapo kweli like shit, kumbe I can walk away, kumbe yeah, vitu kama hizo. So I hope kuna watu wamelearn. Sio hakuna mtu anapata certificate ya marriage, hakuna mtu atapewa certificate sio ulikuwa grade one. If it's too much, just walk away.
True.
For real, just it doesn't matter. Usiweke cry emoji, sweetheart. Just walk out. Guys, mtu animalizie hiyo life goal jamani, imebaki moja. Just walk away. For real, easy way.
Away.
Walk away.
And another thing, Milly, wherever you are, you're a strong woman.
Talk out. Yeah.
You did well. You've been there for people, even though they turn their back on you. Family wanakuanga na bipolar. Eh?
Hebu niangalie. Endelea Kitakura.
Yeah, like walk away. For real, like tuongee ukweli guys. Just walk away. Life, maisha tunajua maisha ni magumu sana. We understand. See, oh my God, say, thank you, pretty woman, darling. Oh my God, thank you, pretty woman. Oh my God, thank you, darling.
Thank you, pretty woman.
Thank you, be blessed, mama. Oh my God, hata siweki live goal ingine, hizo za leo zimetosha.
Lakini unajua nini time eh? Time by the way nimekuwekea ya Tintula umeona, nimekuwekea tayari.
Ya Tintula, mbona umeniwekea na alikuwa amenitumia? Ama huyu ni nani alinitumia basi?
Sijui. Mi ameniambia ni ametuma yako ni yangu na akaweka yako nimekuwekea. We ni nyota imewaka.
Oh my God, thank you.
Maybe uko na
Nyota.
Nyota imewaka kweli kweli.
imewaka. Oh, ni pretty woman.
It is me.
Thank you, pretty woman, for the
Oh my God, pretty woman, thank you, jamani, wow, pretty woman, thank you, pretty woman, I really appreciate you. All right. I thank you, pretty woman. We appreciate you, know.
Umejua ni nini kitakuramba? Wacha nikuchekeshe.
Huh?
Nilikuwa natengenezewa nini, mashini yangu ya kupump maji ilikuwa imechomeka. Mimi chenye naweza sema, since Milly amesema kwa ile video vizuri, alikuwa kazi yake alikuwa akunywe pombe avute bangi. Kwa hivyo alikuwa kanisa yangu ya kuvuta bangi, si ndio?
Yeah.
Ah, do you have churches?
Not church, it's a, sasa hizi kitu yoyote ina combine pamoja, hiyo ni that is a church for you.
Ni churches. Ah, ehe.
So mimi leo naenda kuchoma joint moja for Milly's sake, naenda kuongelesha hiyo
Yaani unajua vile nilikuwa nasikiliza na makini.
ah?
Vile nilikuwa nasikiliza na makini. Ngoja kwanza guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.